Na mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Sanaa Yangu, na unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari unaiona chini ya runinga yako. Na kwenye studio niko na wageni vile vile wa shule ya upili ya Crown City. Labda nitaanza na mkono wangu wa kulia, jitambulishe.
Mimi naitwa Daktari Merit Wangila, mimi ndio mkurugenzi mkuu wa Crown City High School.
Naam, karibu.
Asante.
Naam.
Nami naitwa Bi Wangila Adelaide, mi ndio mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Crown City.
Naam.
Asante sana. Naitwa Mwalimu Wabwire Shadrack, msimamizi wa vilabu na jamii shuleni.
Naam. Na mtazamaji, umeweza kusikia majina yao na tajriba ambao wako nayo. Tuanze na mkurugenzi mkuu. Umeweza kufungua shule ya Crown City na ukaweza kuwapa wanafunzi uhuru na vile vile kuwa na ile clubs. Kitu gani ilikuja akilini mwako kwanza shule ya upili na kuwapa wanafunzi uhuru wa kufanya vipaji na vile vile masomo?
Kulingana na mtaala ambao tuko nao wa 844, inapea wanafunzi nafasi ya kukuza vipaji. Kwa kimombo tunaita co-curricular activities. Kando na yale masomo ya darasa, pia wanapata nafasi kwenda huko nje na kuvigundua pamoja na kuimarisha vipaji zao. Hata wewe ulikuwa unasoma shuleni, utapata kuwa kutoka saa 10 kwenda mbele, hiyo ndio ilikuwa wakati ambao mnacheza mpira, wengine wanaenda kuimba. Tulifuata hiyo ratiba na kupitia kwa hayo tukapata kuwa tumevumbua vipaji vingi hapo shuleni. Kwa hivyo sio muujiza mkuu, ni jambo ambalo linaweza tekelezwa kwa shule yoyote ile, kwa sababu yote iko katika mtaala ambao tumepewa na Ministry of Education.
Naam. Na tumeweza kuona wanafunzi ambao wameweza kuimba hapa, angalau wanaimba nyimbo za Injili katika shuleni, kwa sababu hiyo ni jambo la maana na hiyo ni jinsi unakuza maadili ya wanafunzi pale shuleni, kwa sababu unajua ukikuza mtoto katika njia ya Ukristo, mambo ya dunia labda aende kujifunza nje ya shule. Kwako ulikuwa na msukumo gani kufungua shule ya Crown City na kuweka kwamba yale maadili inafuatwa? Ulikuwa na msukumo gani?
Nafikiri ni jinsi nilivyokuzwa tangu utoto wangu. Wazazi walikuwa wananishurutisha kwenda Sunday school. Baada ya hiyo kanisa ilikuwa lazima, ungebaki nyumbani. Na vile nilijiunga na shule ya msingi, shule ya upili, mpaka chuo kikuu, nilijipata najihusisha sana na Christian Union. Kwa hivyo nilivyoanzisha hii shule, ni shule ambayo nilianzisha kwa msingi wa maombi. Haikuwa rahisi, niliona maombi ilitusaidia kuanzisha hiyo shule, na tukaona kuwa kile ambacho ile rasilimali ambayo tulitumia kuanzisha shule ndio itusaidie kuendelea mbele. Na tukapata nao wanafunzi nao wakafuata hivyo. Unajua mtoto naye mara nyingi utasama kisogo cha mamaye.
Naam.
Asante.
Tukuje kwako mwalimu mkuu. Umeweza kusikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu, amesema kwamba alikuwa na ile msukumo na kufungua ile shule kwa kupitia njia ya kidini ama ya Kikristo. Pale baada ya mkurugenzi kufungua shule, sasa ndio mwalimu mkuu, umeweza kuhakikisha aje kwamba wale wanafunzi ambao wako pale shuleni wanafuata ile njia ya Kikristo ambao mkurugenzi mkuu aliweza kufungua nayo?
Naam, shukran sana. Msingi wa shule ulianzishwa kwa maombi, na wanafunzi walipokuja shule tukaweka hizo mikakati kwamba pia watafuatilia yale ambayo baba alianzisha, na tuka create Christian Union ambayo iko very strong, na tukaeleza wanafunzi wale wenye wanataka kujiunga na Christian Union waje, so that tuendeleshe hicho kitengo cha maombi kila wakati. Kila asubuhi wanapoamka before waingie madarasani for morning preps, watajikusanya kwa darasa moja mahali wapate kuomba, waingie preps. Jioni wakimaliza evening preps, tena watakusanyika pamoja kwa kikundi wapate kuomba, waombee shule, waombee wenzao, ndiposa waende walale.
Naam.
Yeah.
Umeweza kusema kwamba kila siku wanaanza na maombi pale shuleni, kumaanisha kwamba wanaanza masomo yao na maombi. Wanasema kwamba kuweka Mungu mbele ni chanzo ama ni kitu cha muhimu.
Ukijaribu kuangalia maombi ambayo unafanya pale shuleni ama ile njia ya Kikristo imeweza kuwalelea wale wanafunzi na matokeo, je, iko vipi ukilinganisha?
Matokeo yako sawa, wanafunzi wametia bidii sana kimasomo kwa sababu tunaamini kwamba ukiweka Mungu mbele, kila jambo litakuwa sawa. Ya ukiangalia matokeo yetu hatujafanya vibaya sana, wanafunzi wanajaribu kadri ya uwezo wao kutupa matokeo ambayo tunahitaji kama shule. Yeah.
Na tukiangalia masuala ya nidhamu, kwa sababu unajua pale shuleni kama mwanafunzi usipolea vyema, labda nidhamu itakuwa juu ama chini. Labda kiwango ya nidhamu shuleni iko vipi?
Wanafunzi wako na nidhamu mzuri, licha ya serikali kutoa viboko shuleni, tumewalea vizuri.
Naam. Naam.
Hawajatusumbua sana. Ya mtoto akipatikana kwa shida tutamuita, tumuongeleshe, tumshawishi, angalau apate kubadili mienendo yao. Na kwa wale wenye wako kwa Christian Union, wako na nidhamu zaidi kwa sababu wanapenda mambo ya Mungu, wanapenda Mungu na wanaelekeza wenzao pia kuwa na nidhamu shuleni.
Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, umeweza kusikia kwamba shule hii imeweza kukuzwa ama kuanzishwa kwa msingi ya Kikristo. Labda tukikuja kwako mwalimu, umesema unasimamia masuala ya
Vilabu na jamii.
vilabu na jamii. Pale shuleni kuna wanafunzi wengi sana.
Kweli.
Utaweza kujua vipi kwamba mwanafunzi huyu anataka kuingia klabu hii, klabu ile?
Asante sana kwa nafasi hii. Mwanzo kabisa, wanafunzi wanapokuja shuleni, wawe wale wa kidato cha kwanza, wanaingia mwanzoni shule, mara ya kwanza kuingia shuleni. Kuna kitu ambacho kinaitwa orientation. Wataweza kufahamishwa kwamba hapa shuleni tuna ratiba, tuna shughuli mbalimbali. Kwa hivyo utaambiwa kwamba siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi ni siku ya vilabu na jamii, na tutawatajia baadhi ya jamii ambazo zinapatikana pale shuleni. Vile vile tutawatajia pia baadhi ya vilabu ambavyo vinapatikana pale shuleni. Kwa hivyo utapata mtoto huyu akiwa nyumbani alitamani siku moja, oh, mimi nitafanya kitu fulani, mimi nina uwezo wa kufanya hiki. Kwa hivyo kwa kusikia kwamba kilabu hii inapeana mambo haya, atajikuta anasema kwamba mimi nataka kuwa mwanamuziki, kwa hivyo utaenda kwa klabu ya muziki. Mimi nataka kuwa mwigizaji, kwa hivyo utampeleka kwenye klabu ya uigizaji. Mimi nataka kuwa mwana CU, utampeleka kwenye jamii ya dini. Kwa hivyo watajua kwa kufahamishwa vilabu na jamii ambazo zinapatikana kule shuleni.
Labda kuna mwanafunzi ako pale nyumbani amemaliza darasa la 8 anataka kujiunga na shule ya upili.
Naam.
Na umeweza kutaja kwamba uko na vilabu tofauti tofauti.
Naam.
Uko na vilabu gani na gani? Angalau mwenye ako pale nyumbani atasema kwamba nataka kujiunga na shule ya Crown City kwa sababu kuna kilabu ambayo imenipendeza na wanakuza talanta.
Tuna vilabu vingi, tuna jamii pia, nitaanza na jamii, tuna makundi matatu. Kuna ile ya Christian Union, kuna ile ya YCS na kuna Scout Movement. Kisha vilabu nitaanza na Red Cross Club, tunayo kilabu ya muziki, klabu ya uigizaji, ile ya Wildlife and Environment.
Naam.
Kwa hivyo tuna vilabu vingi na vingine bado vinakuwa namna shule inavyozidi kukua. Tunazidi kuunganisha vilabu hivi vingine ili vikaweze kuwa vingi kukidhi mahitaji ya wanafunzi mbalimbali ambao wanakuja shuleni.
Naam. Ukiwa unasimamia katika masuala ya vilabu, ni changamoto gani ambazo unazikumbana nayo?
Changamoto ni nyingi. Tunaelewa kwamba sisi ni binadamu na wakati mwingi kuna ule uchovu. Umekaa darasani hayo masaa yote umeambiwa, kwa hivyo ni alasiri, unafaa uende kwenye kilabu chako. Kwa hivyo unahisi nimechoka, si angalau ningepewa muda kidogo nipumzike. Kwa hivyo kuna ile tabia ya mwanzo utafukuzana na wanafunzi juu chini, au hebu tuendeni kwa vilabu vyetu. Lakini inafika wakati mwingine wanakubali na wanafanya bila kushurutishwa wala bila kulazimishwa au kusukumwa. Kwa hivyo wale ambao ni wageni, kuwafanya waelewe, kuwafanya wajue kwamba kuna umuhimu wa kuwa katika klabu fulani, wakati mwingi huwa ni tatizo. Lakini wakishajua basi wao hufanya namna shughuli za shule zinahitaji wao kufanya.
Naam. Na mtazamaji, umeweza kupata mengi kutoka kwa mwalimu ambaye anasimamia vilabu, na naona arafa kutoka baadhi ya watazamaji wanasema kwamba pongezi kwa shule ya Crown City kwa sababu wanafanya vyema, wanakuza talanta.
Mimi naitwa Joseph kutoka maeneo ya Kakamega, na mwingine ni kwamba mimi ni mwanafunzi ambaye naipenda sana muziki. Nikitaka kujiunga na shule ya Crown City nitaipata vipi? Yote maswali ambayo tutazungumzia mwisho wa kipindi. Tuangazie swali ambalo wengi wanataka kujiuliza kwamba wanafunzi ambao wamekuwa hapo awali wamesema kwamba wanapata ile usaidizi kutoka kwa shule katika masuala ya kukuza talanta. Labda nikuje kwako kwa mkurugenzi mkuu, unawasaidia kwa njia gani wanafunzi ambao wamesema kwamba wanapata usaidizi kutoka kwenu?
Wanafunzi tunawasaidia kwa njia nyingi sana, haswa wale ambao wamefanya mawasilisho yao hapa, wana CU, tunaita, kuna kitengo kwa CU inaitwa Praise and Worship. Nyimbo ambazo wanaimba sisi tunaandika hizo wimbo. Mara nyingi ni mimi na mwalimu mkuu, huyu mwalimu mkuu tunaandika hizo wimbo. Hiyo ni usaidizi wa kwanza ambao tunapatia. Pia tuna wa train jinsi ya kuimba. Pia tuna record nyimbo zao, we produce their songs, na tunaweka kwa mtandao ili jamii yao kule nyumbani, wazazi wao, ndugu na dada na majirani pia wapate nafasi ya kuona watoto wao wakiimba. Kwa hivyo usaidizi ambao tunawapa ni mwingi. Kando na hiyo tunawashauri ili wakuwe na ile balance kati ya masomo na talanta yao, ili wasiegemee upande moja sana. Counseling inakuwa very very important, na hiyo ndiyo sisi tumetia bidii kuhakikisha kuwa wale wanafunzi ambao wanamtumikia Mungu katika hicho kitengo, na sio hicho pekee, kwa sababu sisi kama wazazi tuna watoto wengi. Christian Union ni mtoto mmoja, football club ni jamii nyingine, kuna inaitwaje journalism. Hizo vitengo zote lazima tuhakikishe kuwa tumezipatia support yenye wanahitaji. Tunatoa pesa, tuna expose, wanaenda kwa shule zingine kufanya benchmarking, wanarudi. Kuna vitu ambazo wanafanya shuleni, na kila msaada ambao wanataka sisi huwa tunakuwa tayari kuwapa, na hiyo ndio sababu hizo vipaji tumevikuza katika hicho kiwango.
Labda nikuje kwako mwalimu mkuu. Pale shuleni jamii inawachukulia vipi shule ya Crown City, kwa sababu mnakuza vipaji na vile vile mnaishi na community. Hiyo jamii inawachukulia vipi?
Jamii iko supportive sana ya wanafunzi, huwa wakati wanasikia wanafunzi wanaimba wakitoa kanda tofauti tofauti, they support the school by downloading the songs, wanaziwatch, wanaambia wana market shule wakieneza injili kwa wengine. Msapoti shule ya Crown imetoa wimbo fulani, so wengi wanaenda wana subscribe, wana download. Saa zingine huwa tunawaalika shuleni, wanakuja, wanahubiria wanafunzi during the Sunday services, wanawashawishi vitu kama hizo.
Naam.
Yeah.
Labda nikuje kwako mwalimu, utampa wasia gani yule mwanafunzi ako nyumbani na ako na talanta, lakini mzazi pale nyumbani anasema kwamba talanta hailipi?
Naam.
Naweza tumia kamera hii.
Nashukuru sana. Mwanzo kile ambacho nitazungumzia ni kwamba kuna maisha ya kiakademia na kuna maisha ya talanta. Kiakademia utapata wakati mwingine kwamba kuna mwanafunzi ambaye kiakademia hayuko vizuri. Nitatumia neno kwamba yuko hali namna ya wastani, katikati. Kwa hivyo mwanafunzi huyu si akademia peke yake itafanya mwanafunzi huyu asonge mbele katika maisha. Mwanafunzi huyu ana talanta. Mwenyezi Mungu alimbariki na talanta. Talanta ya kuimba, talanta ya utangazaji, talanta ya kucheza mpira. Kwa hivyo kila ambacho nitafanya mimi kama msimamizi wa vilabu na jamii, ukishagundua kwamba mwanafunzi huyu ana talanta, nafaa nimuhimize, nimuite, nimueleze kwamba unajua kwa kutia bidii talanta yako hii itakuwa mbali. Unajaribu kuwapatia mfano wa watu ambao wamefaulu kutokana na talanta zao. Unajaribu kumuhimiza, unajaribu kumpatia ile sapoti ambayo anahitaji. Unajaribu kumshauri, unajaribu kumuonyesha na kumpatia chochote ambacho anahitaji ili ahisi kwamba hii talanta itanifikisha wapi, itanifikisha mbali. Unajua hiyo itamfanya hatawahi wacha kufanya nini, kufanya mziki wake au kukuza talanta yake.
Na mtazamaji, naona mwelekezi ananiashiria kwamba muda umeweza kuyoyoma sana. Labda wacha nikupe dakika moja, labda neno lako la mwisho tukimaliza, alafu mkurugenzi atamaliza upande huu.
Naam.
Asante. Kwa hivyo hapa kile ambacho nitazungumza na wewe ambaye unanitazama ni kwamba talanta hapo nyuma zilikuwa zinapuuzwa. Mtu anakueleza kwamba unahitaji uwe na mtu ambaye anakushika mkono ndiposa uendelee, ama unaweza kuwa na talanta na ukose kufika mahali popote pale. Mkurugenzi na mwalimu mkuu wa Crown City ni watu ambao wako tayari kukuza talanta za watoto, wako tayari kuinua watoto kwa talanta zao. Kwa hivyo wewe mzazi ambao unafikiria talanta ya mtoto wangu huyu itakuwa vipi, mlete pale Crown City pamoja na idara, tutahakikisha kwamba mtoto huyu amekuwa. Na vile vile yule ambaye yuko nyumbani, mzazi ambaye unamwangalia mtoto wako unahisi kwamba ana kitu ambacho anaweza kukifanya, mupe nafasi akaweze kufanya kitu hicho, maana haujui kule mbeleni atasaidika vipi. Ni hiyo talanta ambayo itamfanya awe na maisha mazuri kule mbeleni.
Naam.
Asante.
Kwako mwalimu mkuu, labda utatoa ushauri gani kwa wanafunzi wa shule yako na wazazi pale nyumbani na watazamaji?
Kwa wanafunzi wote, watazamaji na walimu mahali penye wapo, nataka kuwashawishi kwamba waendelee kukuza talanta za watoto. Hapa tumejitolea kukuza talanta za watoto, na ningependa mzazi yote mahali penye yuko, licha ya shule ambayo mtoto wake yuko na umri, namuomba amsupport kwa sababu huenda huo ndo itakuwa maisha yake baadaye.
Naam.
Yeah.
Asante sana kwa mkurugenzi. Labda mweleze mtazamaji, umpe wasia wako wa mwisho, wakitaka kujua shule iko pande gani, wapate vipi, kamera hiyo.
Usia wangu wa mwisho, wacha nianze na kusema kuwa talanta ni ya muhimu. Mara nyingi wazazi tulichukulia kuwa wale watu ambao wanatumia talanta zao ni wale watu ambao walifeli katika mtihani au academically wako weak. Lakini utatambua ya kwamba kuna watu ambao wamesoma, wamefuzu vizuri, lakini talanta yao inawalisha, wanatumia talanta yao hata kuliko masomo ambayo walipitia. Unaweza chukulia kuangalia watu kama Nameless, unaona watu kama Wahu walisoma, they have got degrees, but they are earning their living through music. So you never know. Soma, alafu pia you include your talent to try to grow it, huenda itakulisha. Ndani ya kila mtu kuna rasilimali yenye Mungu ameweka ndani yako na sio ya bure, itakuwa ya faida kwako. Wewe mzazi ambao uko nyumbani, mtoto wako ukigundua kuwa ako na talanta, tafadhali mu-encourage aitumie. Ningependa kuwashawishi wazazi ambao mko nyumbani na wanafunzi, mtutembelee, na wale ambao wangependa kujiunga na shule ya Crown City High, mnaweza enda kwa mtandao kwa website yetu at crowncityhigh.co.ke. Mnaweza enda kwa YouTube channel mpate baadhi ya zile ngoma ambazo tumetoa kama shule, na tunaamini ya kwamba zitakuwa kwa msaada kubwa sana kwenyu. Ores, nashukuru jamii ya HLC kwa kutupatia nafasi ya kuongea na dunia mzima. Asante.
Asante sana mkurugenzi mkuu. Na mtazamaji, kufikia hapo nimefika mwisho wa kipindi cha Sanaa Yangu, na kabla ya kuondoka studio ningesema shukrani sufufu kwa MTG ambaye imeweza kutoa kanda hii ya wanafunzi, MGT ambaye anasimamiwa na Mwema kama sijakosea, ni Mwema, na vile vile mpiga picha wangu ambaye ni Bula Msindi na wengine wengi.
It's MGT. MGT.
Kuna mwingine nimesikia leo jina jipya anaitwa 97, labda nasema shukrani sufufu sana kwa kufanikisha kipindi hiki. Nimekuwa kwa Japheth Kipkemboi Keter, kuwa na wakati.